Wakazi wa kijiji na kata ya Lwamgasa wilayani Geita wameingiwa kiwewe baada ya kubaini kaburi la mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 2 waliyemzika limefukuliwa na mwili kutokuwemo ndani ya kaburi. Tukio hilo limetokea katika kijiji cha Lwamgasa wilayani na mkoani Geita, ambapo inadaiwa maiti ya mtoto huyo ilifanyiwa maziko kwa kufuata taratibu zote katika kijiji hicho, kama anavyoeleza moja ya wanafamilia Isa Kisanga.
Nilichokiona ni kaburi imechimbwa, mashada yamewekwa pembeni, tukakosa namna ya kufanya, tukapigia simu polisi, wakatuuliza kama mna mashaka na mtu yoyote. Tukakosa ushahidi hapo sasa. Hakuna mashaka na mtu yoyote, ila kaburi imechimbwa, mashada yako pembeni. Sielewi ushirikina kwanza, alafu la pili ni nini kimefanyika, napelekwa wapi hiyo marehemu sijui.
Naye baba wa marehemu DISMAS JOHN amesema walifanya mazishi ya kikanisa na mwili ulioshwa na wazee wa kanisa na kwenda kuuzika mnamo mwezi wa pili tarehe 15 mwaka huu, ambapo kwa sasa ni zaidi ya mwezi mmoja toka uzikwe mwili huo. Hata wao limewashangaza kukuta mwili wa marehemu umefukuliwa na kutoweshwa kusikojulikana pamoja na jeneza lake.
Na maana mimi nawaamini wazee wa kanisa ndio walioingia, kamuosha, kamweka sehemu ya jeneza, kumfunga sanda na kumleta sehemu. Na mazishi haya yalifanyika, ndio maana pale unaona kuna alama ya msalaba, yalifanyika kikanisa na ibada ilikuwepo. Ibada ilianza ya kuaga, tukaaga, tukamaliza, tukapanda vyombo vya moto, tukaja mpaka eneo hili, tukafika, wakazika kikanisa, ibada maalum. Kwa hiyo walioshughulika kuosha ni wazee wa kanisa, wote waliosha na kumweka sehemu husika.
Nao baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wameeleza masikitiko yao kutokana na mwili huo kufukuliwa.
Kwa muda sasa kawa mpigiwa simu huyu bwana ambaye ndio mhusika wa mtoto kwamba bwana, ndugu yangu, njoo uangalie hii kaburi, tunaona kama imefukuliwa. Huyu bwana akafikako kwenye eneo la tukio kweli akakuta hali hiyo. Basi akaja kutuchukua sisi kama viongozi ambao tulihusika kumtunza yule mtoto. Baada ya kuja kutuchukua, tukawa tumeelekea kwenye eneo la tukio, kweli kukuta kaburi limefukuliwa.
Sheria vinakuwa vinaogopesha jamii, maana unaweza ukapata msiba alafu kastiri ndugu yako, baadaye ukakuta yule ndugu hayumo. Sasa kesho na kesho kutwa inakuwa ni swala linaogopesha sana, kwamba tufanye namna gani ili swala hili liweze kudhibitika kwa mfumo wa amani, japo sehemu hii sio ya kuzoea sana kutembea mara kwa mara, lakini inatutia mashaka sana kwamba umezika ndugu yako alafu nakuta hayumo na bado hakuna msaada wa aina yoyote.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Safia Jongo amesema wanaendelea kufuatilia juu ya uwepo wa tukio hilo.